Ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, katika kila hali ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha mimi na wewe katika utukufu na ulimwengu wa dunia ambao tunaishi. Hakuna fadhila ndugu zanguni kama kuweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukupa fursa ya kuweza kupata wasaa wa kuweza kumkumbuka Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ukipata fursa hii, hakika umepata fursa adhimu sana miongoni katika fursa zilizokuwa adhimu. Ndugu zangu, leo nataka niwaeleze kisa azizi kabisa, kisa ambacho kinatokana na baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi nikuulize wewe Muislamu, unajua baba yake Mtume alikufa akiwa na umri gani? Lakini je, unajua kwamba Mtume aliachiwa mali, kwamba Mtume aliachiwa urithi na babake wa kitu chochote? Basi tega sikio uzuri, utambue na kujua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam babake akiitwa nani na babake alikufa katika mji gani? Baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abdullah, kwa maana ya Abdallah, kwa maana ya Abdullah. Yote haya ni majina miongoni katika majina, tunabadilisha kidogo tu harfu kadhaa, ndio maana anakuwa anabadilika. Baba yake Mtume akiitwa Abdullah, majina yetu ya Kiswahili tunamuita Abdallah au wengine wanamuita Dula. Kumuita Dula maana yake ni kumkosesha heshima baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtoto aitwe Abdullah, aitwe Abdallah, apewe heshima na thamani. Ukisikia Abdullah kwa maana ya mja wa Allah tabaraka wa taala. Na jina hili lina asili kwa sababu babu yake Mtume mzee Abdul Muttalib ndio aliyempa jina hili baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unajua kwa nini? Ni miongoni katika visa vilivyokuwa azizi kabisa. Mzee huyu hakujaliwa kupata watoto, na baba yake Mtume alikuwa ni mtoto wa mwisho katika kuzaliwa. Alipomzaa kuna vitimbi vingi mzee huyu aliweka nadhiri, akasema nitakuja kutoa miongoni katika watoto wangu. Basi mwisho wa siku ikaja kupigwa kura, kura ikaja kumdondokea baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maana ya chinjwa. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akajalia kwa maana baba yake Mtume ya kuchinjwa. Ndio maana mzee akamwita jina la Abdullah, kwa maana amempa thamani kwamba huyu ni mja wa Allah tabaraka wa taala. Baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji wa Makka, lakini baba yake Mtume huyu sallallahu alaihi wasallam alikufa katika mji gani? Alikufa katika mji wa Madina. Lakini ndani ya kwenda katika mji wa Madina, baba yake Mtume alikwenda katika masala ya biashara. Baada ya kuoa tu, kumuoa mama Amina ambaye ni mama yake Mtume. Sasa baba yake Mtume anatoka katika mji wa Maka anaelekea katika mji wa Madina kwenda kufanya biashara, kwenda kutengeneza mipango. Kijana inatakiwa upambane. Na unajua umri wake ulikuwa ni miaka mingapi? Alikuwa na umri wa miaka 18. Baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na umri wa miaka 18. Wanatuambia wataalamu wa tarehe, wanakuambiaje? Walaqad tufiya waliduhu wa huwa fi batni ummi, na kwa hakika alikufa baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili hali Mtume yuko tumboni kwa mama yake. Yani baba yake Mtume anakufa, Mtume bado hajazaliwa, yuko ndani ya tumbo la mama yake. Waislamu, elezeni uzuri hapa, lakini pia fikirieni kwa umakini. Mtume hakupata kumuona baba yake, baba yake amekufa, Mtume bado yuko tumboni kwa mama yake. Lakini umri wake baba yake Mtume wa umruhu 18 sana, kwamba baba yake Mtume alikuwa na umri wa miaka 18. Ni kijana barobaro kabisa, damu changa. Ndio umri ambao wa kijana anatakiwa apambane. Ndio maana akatoka katika mji wa Maka akaelekea katika mji wa Madina kwenda kufanya biashara. Ewe kijana ambaye leo hii unalala, kijana unalala tu, una mipango yote, unaamka asubuhi unakuta chai umewekewa, mchana unakuta chakula cha mchana kimewekwa, usiku chakula kimewekwa, una habari wala uhoji wala uulizi. We kazi yako unakwenda kucheza magemu, kazi yako wewe, yani wewe kukaa vijiweni. Ujana huu sio ujana katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujana ni kupambana, ujana ni mapambano ya hali ya juu. Ukiwa kijana ndo unaweza kutengeneza mfumo wa maisha yako, usije kuyaharibu maisha yako kwa kuuteza nguvu ujana wako. Mzee wa leo ni kijana wa jana Pita na kijana wale watakuja kuwa mzee wa kesho. Pambana kijana, kama alivyopambana baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baba yake Mtume wadufina bil Madina, alizikwa katika mji wa Madina, alikufa katika mji wa Madina na akazikwa katika mji wa Madina. Lakini pia hapa sasa kuna jambo miongoni katika mambo kubwa sana, walam yatruk lahu shay'an min almal, wala mzee huyu hakupata kumwachia chochote Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinachohusiana na mali. Mzee huyu hakumwachia Mtume urithi, kwa sababu ndiyo mara ya kwanza anakwenda kutafuta, maana yake bado hajapata. Hewe ambaye leo hii wazazi wako wamekuachia urithi, unarithi, wamekuachia mali, wamekuachia nyumba, basi ndio umeghurika we, ufanyi kazi, umekaa tu kwa ajili ya mali za wazee wako. Hapana, huo sio utaratibu. Pambana. Mtume baada ya kutokuachiwa, Mtume alipambana sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa ni mwana yatima, hakuachiwa chochote. Natumaini ndugu yangu umeweza kutambua kisa adhimu kabisa cha baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atufunze kupitia visa hivi ambavyo tunaelekezana kuhusiana mafundisho haya. Ni mafundisho aziz kabisa, ni mafundisho adhimu yenye weledi bila shaka. Allah atuwafikishe na Allah atuongoze katika njia ya haki. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.